Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha itakuja alama ya kengele. Asante wewe mtazamaji ambaye umeendelea kutuamini kwamba sisi na chaneli yetu tunaweza tukakupa taarifa mbalimbali ambazo zinatokea na zile ambazo zimekwisha tokea. Nikupe taarifa kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemtuma Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kumwakilisha katika sherehe za uapisho wa Rais mteule wa Jamhuri ya Zimbabwe Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa zitakazofanyika Jumapili ya tarehe 26 Agosti ya leo 2018 katika uwanja wa michezo wa taifa mjini Harare. Taarifa hiyo kutoka Ikulu ambayo inahusiana kwa taarifa kwa vyombo vya habari inasema kwamba taarifa kwa vyombo vya habari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemtuma Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kumwakilisha katika sherehe ya uapisho wa Rais mteule wa Jamhuri ya Zimbabwe Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa zitakazofanyika Jumapili ya tarehe 26 Agosti 2018 katika uwanja wa michezo wa taifa mjini Harare. Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Kikwete atafuatana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara ndugu Filipo Jafet Mangula na mwenyekiti wa chama cha UDP Dr. John Cheyo. Mheshimiwa Rais Mnangagwa anaapishwa leo kuongoza Zimbabwe baada ya ushindi katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 30 Julai 2018 akiwa anapokea kijiti kutoka kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Dr. Robert Gabriel Mugabe. Taarifa hiyo ambayo inahusiana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kumtuma rais aliyemkabidhi kijiti kwa maana rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kumwakilisha katika sherehe za uapisho wa rais mteule wa Jamhuri ya Zimbabwe Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa zitakazofanyika Jumapili ya leo tarehe 26 Agosti 2018 katika uwanja wa michezo wa taifa mjini Harare. Taarifa hiyo ambayo nimekupa inahusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemtuma rais mstaafu wa awamu ya 4. Nikushukuru sana, mimi naitwa Salum Yasin, asante. Lakini ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha itakuja alama ya kengele. Asante.